Bali kwema eh?
Salama. Kwema, sijui wewe.
Naomba unisaidie maji ya kunywa kidogo eh?
Wewe jamani, hauna kufananisha. Hebu ngoja kwanza nikuangalie vizuri. Basi ni waziri wa ardhi wewe jamani. Jamani, jamani, Mungu nayaona leo. Wewe si ndio uliokuwa waziri wa ardhi? Nikuulize, labda nimekufananisha. Si ndio wewe? Una aibu wewe baba, wewe mbaya wewe. Wewe kushinda mimi kunitetea kabisa wewe. Nimekuja pale nalia. Tena uzuri ulitufuata wenyewe. Oh, mimi nimekuja, nakuja kutetea shida zenu, nakuja kutetea haki zenu, wakina mama mlodhulumiwa, sio na nini. Mimi nikaja kwa miguu miwili tena nasota na kuomba nisaidie, nisaidie, mali za wazazi wangu zinateketea huku naziona mimi nadhulumiwa. Oh, nakusaidia, sio na nini, hapo cha kufanya, unipe sijui hati, unielekeze, kila kitu nilikupa. Ila ulichonifanyia nini wewe? Kama sio kuniingiza kwenye shimo. Una hata aibu. Wewe umeshindwa kunisaidia mimi wewe. Wewe ungenisaidia mimi ningekuwa hapa. Ningekuwa hapa. Nisingekuwa hapa mimi. Mali za wazazi wangu zinajitosheleza. Mimi nisingekuwa hapa. Ila umeshindwa kunisaidia. Umeshindwa kuonyesha basi hata utu. Umeshindwa. Leo kiko wapi? Wa kutoka huko kuja kuomba maji hapa wewe. Una shida kiasi gani wewe? Rushwa, punguza mkono, punguza mkono baba. Umekuleta wapi zaidi? Umekuja kuzalisha mbele yangu hapa. Umekuleta wapi? Hakuna lolote ulojivunia zaidi ya aibu na kujishusha thamani mbele za watu. Haya, umefaidika nini? Ukisikia sisi ni pipo ndo uyaone sasa. Sisi ni pipo ndo tushaonana sasa, na maji ndo sikufanya uende. Una hata aibu, muone